Leo ni Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2022. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, masomo yetu, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Yeremia nabii sura ya 7 aya kwanza hadi 11, na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi 30. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwatolea makutano mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu pia. Watumwa na wenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la hasha, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunaji, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Neno la Bwana. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, tunapoishi duniani muda mrefu tuko vitani. Unapofanya mema, wapo wanaokuwazia mabaya. Unapojaribu kusogea hatua mbele, wapo wanaotaka urudi nyuma. Adui shetani hutumia yeyote au chochote kuhakikisha hupati mema. Hivyo tunaishi vitani. Tunahitaji kuwa makini na ile za adui shetani dhidi ya maisha yetu, tukimruhusu Mungu akusaidie. Tunasoma katika Injili, mtu alipanda mbegu njema katika konde lake. Alipolala, adui yake akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Hatupaswi kulala kiroho. Macho yetu ya mwili yanapolala, macho ya rohoni yawe macho. Kukesha ni kuwa makini, kuwa hai katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa na kazi nzuri, biashara yenye faida, ndoa yenye amani, ufaulu mzuri wa mitihani na masomo katika kazi zako, au walimu mzuri au utume mzuri na kadhalika. Lakini unapoacha sala, maombi, ibada na sakramenti, yule adui hupata mwanya wa kupanda mabaya ili kile chema kiwe kibaya kabisa. Ni jukumu letu kuhakikisha tunamwomba Mungu atupe Roho Mtakatifu ili atusaidie kutambua kipasacho katika maamuzi tunayoyahitaji katika maisha yetu, ili kudumisha amani na furaha ya kweli katika maisha yetu.